Bila kukata tamaa. Mungu furahia sana mwenye imani ya kweli, anayeomba na kuamini bila kukata tamaa. Mungu anapenda watu wa imani kama Ibrahimu aliishi kwa imani, maana anayesita sita
Huyo
anayesita sita, huyo anayesita sita, anayesita sita, anayesita sita, anayesita sita, anayesita sita, anayesita sita, huyo
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunalitukuza jina la Yesu Kristo kwa ajili ya siku nyingine nzuri kabisa, siku ya leo. Ametujalia wakati mwingine mzuri ambao tunaenda kutafakari habari za uzima wa milele, habari zile ambazo zitatufanya kujua majira tunayoishi. Mwimba Zaburi akasema, E Bwana, nifundishe kuzihesabu siku zangu ili nijipatie hekima mbele zako. Maana yake ni kwamba Mungu anapokukumbusha habari ya uchache wa siku zako au habari ya wingi wa siku zako, anataka ujifunze hekima ndani ya vile, hekima ndani ya muda uliobaki, hekima ndani ya muda ulioishi. Ulipata mangapi kwa wakati ule na sasa utaelekea kupata mangapi? Mungu anataka ukumbuke hekima aliyoiachilia ndani ya majira, ndani ya muda. Lakini siku ya leo Mungu ametupa neema nyingine ya kuweza kutafakari habari ya sanamu ile ya UN, Umoja wa Mataifa, sanamu ile iliyotengenezwa kwa habari ya amani na umoja, amani na umoja, ama umoja na amani. Ikiwa kikao hicho kilikuwa kinalenga sana, ama kusudio la kwao walilenga sana habari ya taifa moja, dini moja. Na New World Order, huu ni mpango ambao wa watu wa duniani, ufalme wa kidunia ambao mara nyingi unaonekana ndani yake kuwa na upinzani juu ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na kitu hiki tunaweza tukajifunza siku ya leo Tukajifunza na tukaipata picha kuanzia Ufunuo 13, Ufunuo 14, Ufunuo 16 hata Ufunuo 17. Utapata picha na utajua tuko wapi sasa hivi, na hapa ambapo tupo sasa hivi, kwa nini Mungu anatusisitiza sana na hataki tuweze kupoteza pointi kwenye eneo hili? Ni kwa sababu anataka tujue mshale wa saa unasomea wapi kwa sasa, majira yamefikia wapi sasa, hekima iliyoko kwa sasa itumike namna gani? Maana Mungu ameachilia neema kubwa sana, lakini inavuja. Mungu ameachilia nguvu nyingi sana, lakini inavuja. Watu wameshindwa kuihifadhi nguvu ya Mungu, wameshindwa kuihifadhi neema ya Mungu, na wengi wamefikia kudhihaki neema ya Mungu. Lakini tukumbuke jambo moja, alisema wazi kabisa, akasema wakati ule mateso yanapokuja kuongezwa, badala ya watu kuweza kumkiri Mungu ndipo watakapomtukana Mungu sana. Je, wakati huu ikiwa hata dhiki ile haijafika na tunakaribia unyakuo kanisa, mbona watu wanapitia dhiki ndogo tu na wamekwisha kuanza kumtukana Mungu na kunajisi jina la Mungu wazi kabisa? Vipi kuhusiana na wakati ule ambao dhiki kuu itatawala? Watu watakuwa wanapitia mateso, lakini mateso watakaokuwa wanayapitia watakuwa wanamtukana Mungu badala ya kutubu. Na ndio maana Mungu leo anatukumbusha neno moja, ya kwamba japokuwa na mapito tunayopitia, mateso tunayopitia, vitu vingi ambavyo Ibilisi alivitengeneza ili leo viwe mtego kwetu, basi tusisahau ya kwamba neema ipo kubwa sana, imemiminwa na Mungu. Yesu Kristo alilimwaga pendo lake kubwa sana duniani ili ya kwamba litusaidie sisi kuyatengeneza mahusiano yetu na yeye kila mara. Na ndio maana maandiko yanasema tumehesabiwa haki bure tu kwa damu yake. Haimaanishi kwamba kuna mwanadamu mwenye haki. Hivyo usijione katika pito lako ya kwamba tayari umekwisha kufeli. Nyenyuka upya, mtafute tena Mungu upya. Asante sana. Tukiingia katika kulitafakari lile sanamu la Umoja wa Mataifa lililotengenezwa kwa habari ya umoja na amani, likilenga sana taifa moja, dini moja, maana yake ni nini? Tutaanza na kile kitabu cha Ufunuo 13. Anasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake jina la makufuru. Na yule mnyama nilimwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha kichwa chake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka, kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakaao mbinguni. Maana yake anautukana ukuu, ufalme wa Mungu aliye mbinguni, aliyeumba mbingu na nchi. Mstari wa 7 anasema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na mataifa, na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu.
Kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Anaendelea 11, anasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudu mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini utaenda kusoma vizuri kwa utulivu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13. Tukilinganisha hiki ambacho unabii huu uliotolewa na Ufunuo 13 na sanamu iliyotengenezwa ya mnyama ile iliyotengenezwa na UN, Umoja wa Mataifa, wakilenga umoja na amani, wakilenga taifa moja, dini moja. Hizi ni nyakati za mwisho. Mungu anataka kutufundisha kitu gani hapa? Nataka tujifunze. Kuna muda Mungu atakuja kutufunulia wazi ili kila aliyekuwa anabisha ajielewe, atambue aliishi maisha gani, ili na sisi tuweze kuyaona matendo makuu ya Mungu. Ikiwa Baba atatujalia neema ya ajabu hii ili tuweze kuvuka na kufaulu, itakuwa ni kitu kizuri sana tuweze kumtukuza yeye wakati ule, kwa kuwa akitupa neema hii ya kuisikia parapanda wakati ule, tunaweza kushinda, tunaweza kuvuka, tunaweza kufaulu, tunaweza kuuona mkono wake wenye nguvu, na zaidi ya yote tutaweza kulitukuza jina lake tukiimba haleluya pamoja na Yesu Kristo kule juu mbinguni. Kwa kuwa muda unakuja ambao Mungu atalifunua lile vazi na mizizi ya lile neno ambalo alisema ametuvalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Nataka tujifunze kitu hapa. Unaweza ukaupata ufunuo katikati ya huu nabii. Ameongea wazi akasema, mnyama wa kwanza alipanda kutoka baharini, lakini mnyama huyu alivyopanda kutoka baharini alikuwa na vichwa 7 na juu ya pembe zake na vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Hata sasa tunaweza tukajifunza kitu kimoja. Mara nyingi kule nyuma nimekuwa nikiongea sema kitu ambacho Mungu anataka kutujulisha ni kwamba inainuka dini moja kwa namna ya mnyama. Sijui kama watu walikuwa wananielewa ama wengi walikuwa na tafsiri tofauti, ama wengi walifikiri naongelea udini, lakini la hasha, sikuwa nasemea udini. Nilikuwa nasema habari ya unabii kwa siku za mwisho kupitia kitabu cha Ufunuo. Na ndio maana sasa siku ya leo utajifunza hapa, wamelenga umoja na amani, wakilenga taifa moja, dini moja, Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sanamu hiyo ikasimamishwa kwa sura, kwa sauti ya Umoja wa Mataifa, lakini imelenga kitu gani? Imani za watakatifu. Na watakatifu wasipoelewa watazidi kunaswa kwenye dini badala ya kuwa na imani. Alisema kila atakayeniamini ataokoka. Maana yake Yesu aliweka tayari msingi ya kwamba tukimwamini yeye tukaokoka, tutaokoka, sio atakayeamini dini yake. Ndio maana Yesu alimwambia mwanamke yule Msamaria kwenye kisima, muda unakuja ambao wamwabudu Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Wanaoenda kuabudu mlima ule hawataabudu, wanaoenda kuabudu mlima ule hawataabudu. Wote watatakiwa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana yake kila atakayemkiri Yesu Kristo ndiye atakayempata wokovu.
sio atakayeamini dini ya kwake. Na sasa Mungu anaenda kutufunulia kitu hiki. Kitabu kile cha Ufunuo 13, alipanda mnyama mmoja kwanza. Alipopanda yule mnyama, Biblia inasema kichwa chake kimoja kilikuwa kama kina jeraha na jeraha lililopona. Aha, tutambue neno hili. Kuna kitu hapa Mungu anataka kutusemesha. Hata sasa mnaoshindania udini badala ya kumwamini Kristo, kuna kitu mnatakiwa kukumbuka. Zipo dini mbili duniani ambazo huwa zinashindanaga nani wa kwanza. Zipo dini mbili duniani ambazo mara nyingi huyu anasema dini yetu ya kwanza na huyu anasema dini yetu ya kwanza. Na kadri siku zinavyoendelea ndivyo watu wanazidi kuwa na hila badala ya kumwamini Kristo. Kila mtu anashindania dini ya kwetu ndiyo ya kwanza, dini ya kwetu ndiyo ya kwanza. Na sasa tuende tukajifunze kupitia kitabu cha Ufunuo. Amepanda mnyama wa kwanza na watu walimsujudu wakampa nguvu zao. Kwa sababu joka lilimpa nguvu. Maana yake nafsi za watu zilishakamatwa na Ibilisi siku nyingi. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kumtukana Mungu. Mungu aliongea na wana wa Israeli akawaambia, mmebadili utukufu wangu kwa ng'ombe, kwa ndama. Leo dunia inaonekana kwenda kubadili utukufu wa Mungu, neema ya Kristo, kwa mnyama mwingine anayeenda kujitokeza. Na huyu mnyama atajitokeza kwa dini. Mnyama huyu atajitokeza kwa namna ya taifa, utaifa fulani. Mnyama huyu atajitokeza kwa namna ya udini fulani, mataifa fulani, udini fulani. Na mnyama wa pili vile vile atajitokeza kwa namna ya udini fulani, utaifa fulani, mataifa fulani. Na ndiyo maana mpinga Kristo anazo sifa kuu mbili. Sifa ya kwanza atakuwa mwanasiasa, na sifa ya pili atakuwa mtu wa kiroho. Na utambue kitu hiki ya kwamba Mungu anataka kutusemesha kitu hapa. Ndiyo maana umeona mnyama wa kwanza aliposimama watu walimsujudia wakamwabudu, lakini huyu mnyama ameongelewa tu kwa namna ya jeraha lililokuwa limepigwa, lakini likawa kama linapona. Lakini mnyama wa pili ameinuka mwenye pembe mbili akifanana na mwana-kondoo. Tambua mpaka sasa hapa zile dini kuu mbili ambazo zimeungana tayari zimeshajifunua. Hapa wanyama wote wawili wamejifunika kwa kifuniko cha dini. Mnyama wa kwanza akajifunika kwa kifuniko cha dini ya Kikristo, na mnyama wa pili akajifunika kwa kifuniko cha dini ya Uislamu. Na ndiyo maana unaona leo vita inayoendelea inahusiana na udini. Maana yake ni nini? Tunachotakiwa kukumbuka hapa, Israeli na Palestina, yote ni swala la udini. Na tukumbuke kwamba hapo katikati kukiwa na udini, tayari utakuja kutambua sio watu wanapigana, bali hawa wanyama wanatafuta nafasi. Mpaka sasa unatambua Umoja wa Mataifa umesimamisha mnyama huyo, sanamu hiyo, na maandiko huwa yanatuambia sanamu lile linasimamishwa, lakini nyoka, joka litapulizia pumzi na yule mnyama atapata pumzi, naye ataanza kunena makuu akimtukana Mungu. Tambua ya kwamba mpaka huyu wa pili unamuona anainuka na pembe mbili na kufanana na mwana kondoo. Wanaokuwa wakimtumainia mwana kondoo siku zote ni upande wa Wakristo. Kwa hiyo yule wa kwanza utatambua anatokea upande gani. Kwa mpaka sasa kuna Wayahudi na Waarabu. Kwa mpaka sasa utatambua kwamba hii Ufunuo 13 ilikuwa inaongelea nini, na ndio maana uking'ang'ania udini utapotea. Lakini kitu kingine ninachotaka kukufundisha hapa ni nini? Mungu alikuwa anatusemesha sana kwa habari ile ya Ufunuo 16, ule mstari kuanzia wa 14. Tukianza ule wa 13 anasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Na ukitambua hizi roho chafu tatu za vyura, kwa nini mmoja kwa joka, mmoja kwa mnyama, mmoja kwa nabii wa uongo? Maana yake muunganiko. Na ndio maana wote wale roho tatu wachafu walitoka kila mmoja kwa nafasi yake, sehemu yake, lakini wanafanana. Maana yake watenda kazi pamoja, wanatenda kazi pamoja, lakini wanapotenda kazi pamoja, maana yake wameshikamana hao. Kazi yao ni nini? Kudanganya mataifa na kuwaendea wafalme wa nchi. Na ndio maana tunajifunza nini hapa? Ni kwamba mpaka sasa utambue roho chafu zimeshatoka. Ndio maana tukawa tunaongea sana, sijui kama watu wanafikiri ni habari ya udini, lakini tunaona mpaka sasa nabii wa uongo amejifunua, ameachilia uchafu tayari. Haki sawa kwa wanadamu kufanya uchafu. Mnyama amekwisha kutengenezewa sanamu kupitia Umoja wa Mataifa, lakini mpaka sasa, kwa maana hiyo, mpaka sasa ule ujumla wote mataifa yaliyoungana na kutengeneza sanamu ile tayari yamejumuisha roho ya kinyama mbele za Mungu, na ndiyo maana sanamu ikatengenezwa ikasimamishwa. Lakini jambo jingine linaloenda kutokea kudhihirisha hiyo ni nini? Mjumuiko dini zinapoenda kusimama kama dini moja. Kumbuka ni nini? Tusije tukafikiri kwamba dini moja pale ambapo mahekalu yale matatu yanajengwa matatu pamoja ndio Yerusalemu mpya. Hapana, neno la Mungu linatuambia wazi kabisa habari ya Yerusalemu mpya, Ufunuo 3:12 pamoja na ile Ufunuo 21 mstari ule wa pili, anasema Yerusalemu mpya itashuka kutoka juu mbinguni, sio hii itakayojengwa hapa. Maana yake ni nini? Hichi tunachokiona sasa ni kazi za mpinga Kristo, lakini Mungu amesema ni kweli kabisa litafanya vita na watakatifu, wakati mwingine kuwashinda kabisa, lakini Mungu alishasema yeye akishuka ataachilia nguvu ya kushinda, kanisa litashinda. Lakini tukumbuke kitu kingine, sitasahau andiko hili. Mungu anatuambia kila siku ya kwamba njia ile iendayo uzima ni nyembamba, inaenda upotevuni ni pana. Tukumbuke kwamba kama atawashinda hata watakatifu, kumbe wanaoenda mbinguni wanaweza kuwa wachache. Tunaambiwa tukeshe tukiomba, kwa kuwa hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Kumbuka wafalme wa dunia watakapokamatwa, watakaposhinikizwa kufanya haya mambo, kama sasa hivi unapoona mataifa yanashinikizwa kufanya uhaini na yasipoufanya yanaletewa ghasia, maana yake ni nini? Ni kwamba tayari unabii huu umeshatimia kuanzia Ufunuo 13 mpaka 16, 17 umekwisha kutimia. Na ndio maana unaona unapoendelea kusoma utakuja kutambua kwamba Ufunuo 17 kuanzia ule mstari wa 12 anafafanua mamlaka ya nini wamepewa kama ufalme hawana, lakini anasema kwa muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Leo sanamu ya mnyama imesimamishwa, inaweza kuwa kawaida, lakini watu bado hawajapewa ufalme, ila mamlaka wameshapewa. Kuna mataifa bado hayajapata ufalme, lakini yameshapata mamlaka kupitia yule yule mnyama, kwamba ninyi kwa kuwa mmekubali, endeleeni kufanya hivi na hivi na hivi, lakini tambueni ya kwamba mtatawala pamoja na mnyama hapo. Mkitawala pamoja na mnyama mtatii masharti ya kwake, ila kuna siku watafunuliwa wazi wakiwa tayari wamepewa ufalme, na watajidhihirisha wazi kufanya matendo sasa yale. Na siku za leo inaenda taratibu na watu wanaenda wakijisahau, lakini mambo haya yanaenda kutokea. Mstari wa 14 anasema hivi, hawa Watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa wateule na waaminifu. Akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule mnyama ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Maana yake ni kwamba unarudi kuona UN, unarudi kuona umoja uliotengenezwa kiakili, umoja wa kipepo, amani ya kipepo, kwa sababu tunajua Yesu Kristo ndiye anayetoa amani. Sasa hapa kuna umoja wa kipepo umetengenezwa unaitwa UN. Haka ka UN kamesimama kama ka point tu, lakini lengo ni kukamata jamaa na makutano na mataifa na lugha. Maana yake ni kwamba dunia inakamatwa kufanywa moja, dini ikusanywe kufanywa moja, alafu sasa ikishafanyika hivyo, mpinga Kristo anakuja kupata nafasi. Tutambue ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho.